Nimetambulishwa, naitwa Lucas Ngoto, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Serengeti, kwa maana mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Simiyu. Lakini mimi ni mkazi na mwenyeji wa Tarime, na wengi wenu mnanifahamu, naitwa Ngoto. Niko hapa kuungana na waombolezaji wenzangu kwa ajili ya kumsindikiza Kisanta. Na kabla ya kuzungumza, naomba nitoe pole nyingi kwa familia, nitoe pole nyingi kwa ndugu, kwa wazazi wake kwa kumpoteza kijana huyu. Pole sana dada Esther, najua kijana alikuwa ni msaada mkubwa na tegemeo. Pole sana kwa hili ambalo limetokea. Kisanta lazima atatugusa wengi. Mimi Kisanta alikuwa rafiki yangu, na Kisanta tulikuwa tukikutana naye, mimi nilikuwa simuiti Kisanta, mimi nilikuwa namuita bwana harusi. Na hata wakati fulani nikisahau kumuona yeye ataniita bwana harusi. Yaani akiniona ananiita bwana harusi na mimi namuita bwana harusi. Kwa nini? Siku Kisanta anaoa, Kisanta alinipa kazi ya kupika kwenye harusi yake. Mimi mzee nafikiri wanakumbuka na familia inakumbuka. Siku ya harusi ya Kisanta nilikuwa nafanya kazi ya kupika. Sio nilileta watu kupika, nilikuja kupika mimi mwenyewe, kupika pilau. Nilipika pilau nzuri kweli, na waliokuwa kwenye sherehe hiyo walifurahia chakula nilichokuwa napika. Kwa tangia hapo, tangia siku hiyo mimi na Kisanta ilikuwa bwana harusi, bwana harusi. Na hiyo bwana harusi ilikuwa kufutika. Ndio jina mimi na Kisanta nilianza, tukaanza kuitana bwana harusi, tukafuta jina la Kisanta. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha bwana harusi kwa jina ambalo nimelizoea, rafiki yangu Kisanta. Lakini nataka kusema neno moja kwamba siku moja niliwahi kuhudhuria msiba pale Komaswa. Mchungaji mmoja alihubiri maneno ambayo mimi hajawahi kuondoka kichwani mwangu. Mchungaji alisema kila mmoja aliyo hai, kila mtu aliyoko hapa yuko kwenye foleni ya kifo. Kila mmoja, isipokuwa hakuna anayejua anamfuata nani. Hayupo anayejua anamfuata nani. Kuna mwingine anazaliwa leo anaingizwa kwenye foleni, anamfuata aliyekufa leo na hana namna ya kukwepa. Na sisi wote hatuna namna ya kukwepa. Ndugu yetu zamu yake imefika. Zamu yake imefika na ameenda. Tumebaki sisi ambao hatujui zamu yetu ni lini. Kikubwa ni kujiunganisha kwa Mungu, kujipatanisha kwa Mungu na kumkimbilia Mungu ili zamu yetu inapofika basi tuwe marafiki wa Mungu, tukae pa mahali ambapo Mungu atatuweka, ambapo ni mahali pazuri. Na kama tutataka kujiunganisha na Mungu, watumishi wa Mungu wapo wanatukumbusha, na sisi tunajua lazima matendo yetu yabadilike. Mungu afungamani na wauaji. Mungu afungamani na wazurumaji. Mungu afungamani na watekaji.
Mungu afungamani na mtu yoyote anayedhulumu uhai wa mtu. Kwa sisi wote tuliobaki hapa tusiishie tu kulia, lakini tujifunze kwamba kuna siku tutaondoka, na tukiondoka tutakuwa upande upi, tutaweka upande upi. Hilo ndio jambo pekee ambalo tunaweza kujifunza kutokana na msiba wa mdogo wetu.